E bwana, kwenye ubunifu kila mtu amekuwa na namna yake ya kuweza kuwasilisha kile ambacho amekifanya, lakini pia kwenye ubunifu kila mtu amekuwa na jicho lake katika kutafsiri kile ambacho anakiona. Lakini kwenye ubunifu wa jezi, basi asilimia kubwa ya Watanzania na wao pia wamekuwa wakidondosha maoni yao kwenye kile ambacho wamekuwa wakikishuhudia kwenye bunifu ambazo zimekuwa zikifanywa. Si mara moja, si mara mbili kusikia kauli mbalimbali za wadau na mashabiki wa soka wakisifia kile ambacho kilikuwa kinafanyika na Sheria Ngowi ambaye ni mmoja kati ya watengenezaji wabunifu wa mavazi, na moja kati ya standard ambayo iliweza kuiseti kwa wananchi ni pamoja na kuhakikisha wanavaa jezi ambazo zimekuwa na muonekano mzuri, lakini pia wakiwa wanatupia kitu ambacho kina standard zote za kuhakikisha wanaendelea kuitambulisha vyema klabu yao, lakini pia wanaendelea kuseti ile standard ya kuonyesha kwamba na wao pia ni wakubwa kwenye kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Sio mara moja, sio mara mbili. Pongezi zimekuwa ni nyingi mno pale ambapo klabu inatambulisha jezi zake kiasi cha kupelekea kumekuwa na ushindani mkubwa mno wa watu kuweza kubishana, lakini pia kuweza kuhakikisha pia wanakuwa na bunifu ambazo zimekuwa zikikidhi macho ya watazamaji, lakini pia zikiwa zinaendana vyema kabisa na kile ambacho kimekuwa kikitengenezwa. Sasa kwenye uzinduzi wa jezi za msimu huu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba tulishuhudia, lakini pia kwa upande wa wananchi ambao walitoa toleo la kwanza la jezi kisha wakaja kutoa tena na toleo la pili, wakisema kwamba jezi zao zimeweza kupata mauzo makubwa mno sokoni, jambo ambalo lilikuja au lilipata maoni mengi hasi, lakini pia maoni yalikuwa ni mengi sana akihoji kile ambacho kimetengenezwa na huyo ambaye ni mtengenezaji wa jezi za Yanga. Sasa leo pia wananchi kuelekea mashindano ya kimataifa wameweza kutambulisha jezi zao mpya, ikiwa ni kuhakikisha wale wa kimataifa basi wanatupia uzi fulani hivi mkali, lakini pia wakiwa wanaendelea kuweza kufanya biashara ya jezi ambayo imekuwa ikivinufaisha vilabu hivi ambavyo vimekuwa vikijiendesha huku wakishirikiana na wale sponsors ambao wamekuwa wakitia nguvu kwenye vilabu vyao. Sasa baada ya kuweza kutambulisha jezi, unajua ni nini ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa wananchi? Ngoja nikupitishe kwenye maoni ya kile ambacho kimeweza kutokea baada ya kuweza kutambulisha jezi zao mpya kwa siku ya leo. Picha linaanza saa 7 zilizopita. Video imepandishwa ikiwa na zaidi ya likes 14,000, ikiwa na comment 271, ikiwa na repost 243, ikimwonyesha Pacome Zouzoua katika dimba la New Amaan Complex ikiwa anakagua mzigo. Sasa baada ya kuweza kutambulisha jezi hizo, nikaona comment zikiwa nyingi zikimtaja Sheria Ngowi ambaye ni moja kati ya watengenezaji wa jezi waliopita. Tunaweza kusema ni mmoja kati ya watu ambao waliseti ile standard kubwa kama ambavyo nimeweza kukwambia hapo mwanzo. Baada ya video hiyo kuweza kupandishwa, wakaanza kuposti sasa uzi mwenyewe ambao umeweza kupokea comments nyingi, lakini pia likes zimekuwa ni nyingi, repost pamoja na kushare kukiongezeka. Likes zaidi ya 47.6,000, comments zaidi ya 6,632 na repost zaidi ya 559, huku zile ambazo wameshare wale watu ambao wameshare ni 896. Ngoja nikupitishe kwenye maoni na kisha na wewe mwenyewe pia utaweza kuandika kile ambacho umekishuhudia. Nimeona mmoja kati ya wafanyakazi wa Yanga wameandika kuda dadeki, wakaweka na emoji za juu. Mwingine ambaye ni Ali Shaban Kamwe ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa wananchi Yanga, naye akaja kucomment jezi ya taifa akaweka mikono juu. Karim Boimanda ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa bodi ya ligi akaja kuandika utaratibu unafahamika kuhusu hili ya kijani, hakuna haja ya maelezo mengi, ikiwa anaonyesha kwamba anatamani kuweza kupata pia jezi hii mpya kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwa kuwatumia au kumtumia jezi ambazo zimekuwa zikitambulishwa na vilabu mbalimbali vya soka. Sasa wakaanza kudondoka watu wakaandika hiki ni nini, emoji za kucheka. Kama unahitaji kupunguza kitambi, mwingine akaja mimi mwana Yanga ila hizi hapana ise, nachoka baba yenu. Mwingine akaja kuandika uzi tikiti maji. Mwingine akaandika mtafuteni Sheria Ngowi, muombeni msamaha, mimi ni Yanga ila jezi sasa hivi ubunifu amna, matikiti kudondoka Matikiti kudondokeana. Hiyo ni jezi ya kwanza ile ya kijani. Jezi ya pili ya njano ambayo imekuwa ina draft fulani hivi hapo katikati, nayo pia ikapokea zaidi ya likes 39,000, zinazidi kushuka, likes 47,000 kwa saa 7, lakini ikaja kufuata likes 36.7 na comment 13,000, yani comment 6,000 kwa upande wa ile ya kwanza, ile likes 17,000. Hii ikaja kwa likes 36,000 na comment 13.6, huku reposti zikiwa 442 na walioshare zaidi ya 1,000. Maoni sasa zaidi ya 13,000 wote. Bango la Ujugu Arena, mwingine vintage kali, nyingine mi Yanga lakini au basi jezi kali sana. Mwingine kaandika jezi ya kuendea ukweni, huyu ni Abdulaziz amerudi tena, ambaye ni mfanyakazi wa Yanga. Huyu akaandika hilo box unaweza cheza draft, akaweka emoji za kucheka la kutunzia kumbukumbu. Mwingine akaja kuandika nini hiki, hilo box kwenye t-shirt, kwani mnatembea na uwanja kwenye nguo? Mimi sijazipenda. Hilo box hapo lina maana ya mtoko au ni nini? Nachoka mimi, mtoto wa Clemence Mwandambo, designer kamati apewe kesi ya uhaini, mtume daftari la ustadi wa kazi, sitaki, nachoka mie, kitabu. So comments zimekuwa ni nyingi za negativity hasa kwenye hizi jezi. Kaja jezi ya tatu ambayo ni nyeusi ikiwa ina rangi fulani hivi kama gold, sio gold na vitu vingine kama hizo. Likes 28,000, comment 4,000. Wengi bado wanaendelea kumtaja Sheria Ngowi, lakini pia bado wanaendelea kulaumu kile ambacho kimetokea. Sheria mkuu ulikuwa likizo au mwingine amemtaja Mungu wangu Official Zungu ambaye ni mmoja kati ya waandishi wa habari, naye pia amecomment, ila Sheria Ngowi still alive, we need him kwa kweli. Yani wengi sana wamekuwa wakimtaja Sheria Ngowi, lakini pia wakiwa bado wanajiuliza kuhusiana na hizi bunifu ambazo zimekuwa zikifanywa na wananchi. Vipi, kwa mtazamo wako ni upi? Unadhani wananchi kuna sehemu wameteleza wanahitaji kuweza kuboresha, au ni kitu gani hasa kimepelekea kila jezi ambazo zinatolewa kwa upande wa wananchi basi Sheria Ngowi amekuwa akitajwa kwa ukubwa mno? Je, kuna namna ambavyo wanafeli kwenye bunifu zao? Ni kitu gani ambacho Yanga wanapaswa kukiongeza au kukiondosha kwenye jezi ambazo wamekuwa wakizitengeneza? Lakini pia nimeona vitu vingi, details za logo ambayo imetengeneza jezi ambazo ni za msimu ilikuwa na nyota tatu ambazo zilikuwa zimewekwa maeneo ya kifuani, lakini jezi hizi sasa hivi zile nyota tatu hazipo, wameweka tu round ile nembo yao halisi, zile nyota tatu za kuonyesha thamani au ukubwa wa klabu zikiwa zimetoka. Vipi, ukubwa umeshuka kiasi cha kupelekea pia na wao kujishtukia na kutoa zile nembo za nyota tatu, au ni kitu gani ambacho kimewapelekea kuweza kuzitoa zile nyota tatu ambazo walikuwa wameziweka? Na nyota tatu, unajua nyota ni thamani ya kitu eh? Kwa hiyo kama ni nyota tatu, manake thamani yao ilikuwa imeshafika sehemu fulani hivi, stage ya tatu ilikuwa ni nyota nne kisha nyota tano na thamani kuendelea kupanda juu zaidi. Lakini hapa nachoka mtoto wa baba yenu.